Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni Alhamisi ya tarehe 19. Meza magazeti tumeamka salama kabisa. Jina langu ni Betha Mswaga, niko na wenzangu hapa Pablo Yusuf, umeamkaje?
Naam. Niko vizuri kabisa Benson.
Kabisa.
Niko safi.
Lakini pia niko na Abduli Mkeenge, mkunga huyu. Abdullah, mambo vipi?
Mwandamizi.
Mambo fresh bibie.
Kwema?
Naona leo umenawiri, umekipokea kijiti vizuri kabisa.
Vizuri, na chai nimepata ya kutosha.
Na chai umepata. Na unaonekana yani mtu akikutazama sura yako unaona kabisa chai wewe umepata.
Na nuru. Chai nimepata afu nzito sasa. Bwana we. Sawa, kwenye meza magazeti tuna magazeti matano hapa: gazeti la Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Pia kuna gazeti la Sport Extra na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani.
Extra Mwana Sports.
Kwa kuanza nasema machozi ngao ya wanasiasa. Bwana Mkenge, mbona umefurahi sana hii?
Wanasiasa bwana, ujue Betha. Mwanasiasa kwanza mkiwa ndani kama hivyo anakuambia sasa hivi saa 9 mchana. Hebu toka nje kaangalie mwenyewe. Anaweza kama hii saa 9 mchana, kumbe hii ni saa 1 usiku.
Kumbe.
Saa 1 usiku.
Wanasiasa bwana tu sinema bwana. Muda mwingine mimi nasema of course wapo wanaolia na kumaanisha. Lakini wako ambao wanalia kimchongo. Sababu unaweza kutaka mwamba kalia hapo, huyo mbunge ujuzi amelia wa Bukoba. Akianza katoka hapo labda akitaka bwana, ilionekana pale.
Niko vizuri kabisa, niko vizuri.
Anamuuliza chawa wake ilionekaje, ilionekana vipi pale?
Mm.
Sasa unajua tena chawa tena, unajua mabosi wanapenda kusikia vitu wanavyopenda. Bwana sio mchezo. Leo umepiga mwingi. Yaani kama kuna siku umepiga mwingi basi leo. Kwa ni watu namna hiyo. Kwa kwangu mimi kumuona mbunge amelia kwa sababu hapo hapo katika picha ya gazeti la Mwananchi. Tazama mbunge wa kwanza huyu. Huyu anaitwa Jacqueline Ngonyani.
Jacqueline huyo.
Mbunge wa viti maalum 2018.
Viti maalum.
Hiyo lia yake tu kabisa hapa lia hamna.
Kumbe kuna wengine wanalia kwa sio kwamba wanamaanisha, wanatuektia.
Bethany, nisikilize mdogo wangu. Hii 2023 imeshaenda.
Bado mwaka mmoja.
Leo hii ni tarehe ngapi?
Tarehe 19.
Tarehe 19 ya mwezi wa 10.
19. Mm.
2024 kipyenga kinaanza.
Eka eka.
Heka heka huku huku.
2025 mechi yenyewe.
Ehe.
Tunaingia dakika 90.
Kwa hiyo hivi ni vitu, yani kipindi hiki tegemea kumuona mbunge analia. Kipindi hiki tegemea kumuona mbunge anaenda vijijini kule. Kuna sehemu kuna maji ile kama maziwa, maji ya kunywa. Mbunge naye anakunywa kipindi hiki.
Anacheza no draft.
Anasema kipindi hiki. Si ndio msimu wa embe unakaribia, sasa nyani anakonda vipi?
Ndio. Nyani huwezi kunini.
Msimu wa embe ukija nyani akondi.
Nyani akondi. Sawa, anasema fidia ya shilingi bilioni ingefanya haya kwa Watanzania. Maumivu ya nyongeza ya nauli ni suala la muda. Hilo ni gazeti la Mwananchi.
Muda muda.
Muda.
Ni swala muda bibi.
Swala la muda.
Swala moja.
Basi na
Na tuongeze tu kidogo kwenye swala la nauli hapo hivi. Unajua jana mamlaka ya usafiri ardhini LATRA ilitoa taarifa kuhusiana na wale madereva ambao wamekuwa na utaratibu wa kuongeza bei pale ambapo mafuta yamepanda. Kwa hiyo wameambia kwamba swala la kuongeza nauli swala la muda kwanza, kama LATRA jitathmini na kuangalia wapi kuna haja ya kuongeza nauli twende ili watu waweze kwenda sawa, kwa sababu hata madereva nao wamelalamika kwa sababu wameonyesha kwamba mafuta yamepanda lakini nauli inatakiwa zipande, lakini wameambiwa kuongeza nauli swala la muda. Kwa hiyo kumekuwa watu kujichukulia sheria bana, mimi gari ya kwako.
Lakini madereva wanaopandisha bei za nauli ni hivi, wanaopandisha ni madereva ama wamiliki?
Ni LATRA. LATRA.
LATRA
LATRA.
LATRA yani ndio LATRA kwa hapa Tanzania kwa sababu wao wenyewe ndio
ndio chama cha madereva.
ni mamlaka ya usafiri ardhini ambao wao wanahusika na kupanga nauli.
Okay. Sawa. Na hiyo ni mabasi ama hizi daladala?
Wote wanahusika na usafirishaji.
Sawa, lakini nauli zimeongezeka wapi? Yaani kote.
Yaani nauli ni kwamba unajua LATRA ndio ina kazi ya kusimamia kuongeza au kushusha nauli. Lakini sasa hivi si mafuta yameonekana kupanda, sio yameonekana yamepanda. Kwa hiyo watu wanafanya kazi kwa maslahi. Wale madereva au wamiliki wa vyombo vya usafiri wameona kwamba sasa hii tunaweka vipi, LATRA wamekaa kimya.
Vya moto.
Kwa hiyo wameamua kupandisha kiholela.
Wao wenyewe sasa.
Bila mamlaka kuidhinisha bei.
Kwa LATRA ndo ameibuka sasa.
LATRA wametoa ya tulieni kwanza.
Wamwambia kausheni. Na nimeona pia hata mkuu wa mkoa jana Albert pia naye amewambia bwana watu wanapaswa kutulia. Serikali inaona, sio kama haioni, inaona.
Yeah.
Mm.
Sawa, anasema hofu ya tanda nauli kupanda, ndio hiyo ambayo umetoka kuielezea hapo.
Ndio hiyo.
Anasema Rais Samia ashtushwa bei kubwa za vyakula.
Nayo kipengele hicho.
Wapi huko? Wapi?
Kwa sababu zamani tunasema ukiwa na shilingi 2000 unaweza ukanunua unga, mboga, ukaenda ukala.
Mboga. Na mkaa juu kama utumie gesi.
Na sasa hivi 2000 ukiwa nayo ni mboga tu.
Mboga pekee.
Kwa hiyo mimi nashukuru. Of course, ujue muda mwingine tunapokaa hapa mitaani huko ama kwenye vijiji vyetu, vitu vinavyopanda bei vyakula. Hii ina maana labda rais haoni ama ni vipi? Unajua? Na huwa tunaamini ni kama wao ndio wanapanga hivi vitu.
Yeah.
Lakini rais kuja kwenye public na kusema anashangazwa, ina maana mwenyewe hakuwa anajua. Kwa sababu tuongee kweli Betha.
Hakuwa anajua. Ndio.
Mimi naelewa kwa nini rais ameshangazwa, na kwa sababu yeye haishi ambavyo sisi tunaishi. Aendi sokoni, anunui sijui mkate, anunui sijui mkaa, afanye hivyo vitu.
Mkaa.
Yeye akiamka asubuhi, yani kuna kundi kubwa la watu liko nyuma yake. Yaani kuna mtu bwana, vipi bwana, kuna hiki na hiki, vitu vinaenda. Kuna kitu gani, vitu vinaenda. Kwa hiyo kuna vitu vya kuja huku mtaani, kumbe ndo maisha yako mtaani. Of course sio kama alikuwa hajui, ina maana kwa sababu sio kama bado ndo kazaliwa kaingia katika urais moja kwa moja.
Ndio.
Lakini kwa nafasi yake ni rahisi ama ni ngumu kujua vitu vingi hivyo vidogo vidogo. Yeye anajua mambo makubwa makubwa. Labda sasa hivi kuna kitu gani kipo sasa hivi, labda kuna issue ya Palestina, labda kama Tanzania tufanyeje? Sasa hivi labda kuna issue ya, ulisema kuna siku ulisema mambo yako hapa, mambo ya India yale.
Ni mambo gani tena?
Kuna masuala ya India yale.
Ehe.
Unajua, anasema bwana rais ameenda pale, amekutana na waziri mkuu wa India, amekutana na rais wa India.
Okay, yeah.
Wanajadili mambo makubwa makubwa.
Makubwa.
Sasa tena mambo madogo madogo rais anakuta
Madogo madogo.
Na nahisi haya aliyaona kwa sababu jana alikuwa yuko kwenye ziara ya mkoani Tabora na tuliona baadhi alipita sehemu baadhi ya kusalimiana na wananchi, na miongoni mwa sehemu ambazo alipita kwenye baadhi ya masoko. Na alikaa mpaka na mama mmoja muuza kahawa kana muuliza bana.
Mama yule akaokota 500,000 yule.
Aliokota daktari. Alikuwa kuna bwana mdogo pale nasikia wewe dogo dogo njoo. Akachukua maelekezo pale, bana mama utahakikisha nampa mkono
Anapata maokoto.
Ni utaratibu tu.
maokoto. Na kuona hisi kupitia ile ziara ambayo alipita masokoni akawa anaangalia, anajifunza.
Anaenda kugundua vitu vingi.
Yaani mbali na unajua ukiwa rais kuna marais wengine wanajikweza, yani ba tutalipisha vipi sokoni nini?
Sawa sawa. Basi anasema mwekezaji akabidhiwa bandari ya Malindi, ukurasa wa 3 unaweza kupata habari hiyo. Adaiwa kuua mumewe kwa mundu. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4. Bwana, unajua mundu kuna wengine hawaifahamu. Mkenge, mundu ni hii hapa, habari picha kama ambavyo unaona. Hii
Mbona kauliwa na kitu chepesi huyo?
hapana, sio kitu chepesi hichi. Yaani hii mimi nimezoea kuona kwa watu ambao wanafuga mifugo aina ya ng'ombe. Wakienda kukata majani, yani ile ndio
Kwenda kukata majani.
Ya kukotea
Si ndio kitu
wanafyeka ile.
majani.
chepesi?
Sasa hii sio kitu chepesi Mkenge. Yaani imagine kitu kama hiki kina ncha kali, afu enda kutoa kolomeo.
Sasa sema alikuwa amechanganya mpaka ndio kumuua mume kuna kitu, kuna changamoto.
Kuna kitu mapenzi.
Itakuwa ni mapenzi.
Mapenzi yaache.
Jamani, mapenzi yanaua.
Mapenzi wakati watu wanaenda hivyo waweza kuenda huko.
Basi habari hiyo ni ukurasa wa 4. TPA yafungua ofisi makasha Zimbabwe. Ukurasa wa 5. Hamas Israel watupiana mpira, shambulio la hospitali ni ukurasa wa 19.
Shambulizi la jana kabisa.
Kwa habari hiyo naika kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Mama mbaroni akidaiwa kuua vichanga pacha.
Wakati wengine wanatafuta watoto.
Wengine wanaua bwana. Matukio yamekuwa mengi sana namna hii.
Sikitika sana. Sana.
Basi tumpe pole yule ambaye amefiwa. Anasema lori laua mama bwana we. Lori laua mama wanaye pacha kwenye bajaji. Yaani matukio ya namna hii yamekuwa mengi sana Abdul.
Sasa hiyo ni ajali.
Huyu kaua vichanga.
Hii ni ajali, hii ameua kwa kukusudia.
Hii ajali.
Mungu.
Sawa, anasema Rais Samia, serikali inawajali wananchi.
Huo ni ukweli kabisa. Ukweli huo sasa hivi unaweza ukaona katika issue ya elimu, unajua.
Majengo yamejengwa, elimu inatolewa bure.
Kuna majengo, yaani unajua zamani, tuongee ukweli. Kipindi cha mimi nasoma, zamani huko nyuma kidogo elimu ilikuwa bure. Ikaja pakati elimu ikawa na fedha. Lakini sasa hivi imerudi tena elimu bure. Unajua bwana, miongoni mwa vitu vikubwa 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 ambavyo changamoto kubwa ni elimu. Mnyime mtu hela lakini mpe elimu.
Mpe elimu ya.
Kwa sababu ukishampa elimu utakuwa umemsaidia. Sio kwa maana kumsaidia baadaye kwenda maisha mazuri ataelimika.
Ile
Akishaelimika yeye atalikuja kulielimisha Kundi kubwa la watu.
La watu. Sana sema Chalamila aagiza nauli za mabasi zijali hali za wananchi.
Kabisa.
Kabisa, hali za wananchi ni mbaya.
Kwa kweli.
Watu wengi wanashikilia bomba.
Nadhani sasa hayo ni maelekezo kutoka LATRA.
Ni kweli hali ni ngumu.
Nadhani anasimama na wananchi kwamba
Na kwa yule ametoa kule LATRA.
yani maana yake unajua mkuu wa mkoa yeye maana yake anasimama na wananchi kwa sababu amekwambia bei soma tena.
Yeye anasimama na wananchi.
Chalamila aagiza nauli za mabasi zijali hali za wananchi.
Maana yake ni kwamba wakati LATRA inatarajia kupanga nauli kwa sababu staili kikao kisha kaa. Kwa maana yake LATRA angalie kwamba situation ya nchi jinsi ilivyo kwa hivi sasa na nauli itakazopanga iendane na kiwango cha maisha ya Tanzania. Ya sio ongeze tu nauli tu ili mradi kwa sababu mafuta yamepanda.
Ile mnani
Nadhani hata serikali nadhani inashughulikia mambo yatakuwa safi.
Sawa sawa, anasema Nape afafanua matumizi ya VPN ni ukurasa wa 3. Majaliwa ataka ubunifu kuimarisha kilimo ni ukurasa wa 4. Na kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania.
Basi kwa kumalizia na hapo kwenye magazeti ya siasa tuna kwa kumalizia
Kwa kufanyaje? Kumalizia.
tukamate magazeti ya michezo. Abdullah Mkenge anasema Gamondi atenga masaa 72 kuwamaliza Azam.
Mimi tangu juzi nilikwambia Betha, hizi habari za kina Gamondi na Azam kwanza achana nazo. Kesho nchi enda kuandika historia pale.
Historia
Sasa tunaenda kwenye African Football League, Gamondi na Azam kweli.
African Football League, namuona hapa picha kubwa, namuona Baleke, namuona Aish Manula ameshika mpira bwana.
Ndio habari ya kusoma hiyo.
Aish Manula ameanza kutrend bwana mitandaoni.
Ndio vitu vya kusoma hivyo Betha.
Basi
Unaonea tu, mimi nakwambia, unaonea tu wao Azam na unaonea Yanga.
naonea Azam.
Unaonea, mimi nakwambia. Watu sasa hivi kila mtu African Football League. Kesho watu wanaenda kwenye ufunguzi.
Kesho
Tena hapo hapo tena Gamondi.
Sawa basi tumsikilize Mkunga.
Hawa ni watu wasome kwa, lakini tukishamaliza hizi habari za nini? Habari za kesho.
Tupite pite tu. Sawa, anasema Simba Al Ahly anakufa mapema tu, bosi afunguka mpango mzima.
Hayo ndio maneno. Hayo ndio maneno Betha.
Ndiyo Mkenge.
Kesho hapo. Al Ahly jana wametua. Na Al Ahly jana wametua.
na mapipa.
Unajua kila siku Al Ahly wakiwa wanakuja Tanzania kuna vitu na experience. Jana wamekuja na mapipa yao.
Yale ya nini yale?
Mapipa nadhani kuna mazoezi fulani hivi ambapo mapipa ni kwa mabarafu. Alafu wachezaji
Alafu wanadumbukia mle.
Wanaidumbukia.
wanaingia.
Asema hata hiyo Yanga niliona kuna kule kwenye kambi yao kule kuna video moja ilipost babake yuko amedumbukia kwenye barafu.
Mapipa. Kwa hiyo unakuta kila hiyo kuna kurudisha mwili, yani kama kuna majeraha madogo madogo yanaondoka.
Wage nasaidia nini ile? Wage nasaidia nini? Okay. Okay.
Kwa hiyo unakuta kila Al Ahly anapokuja Tanzania kuna vitu na experience. Sababu tulienda mara mwisho hatukuwa na kitu fulani.
Okay.
Tukienda hii tuende nacho. Mimi nakumbuka kuna mechi ambayo walikuwa walipoteza mechi 1-0. Goli anafunga Miquissone. Walikuja hadi na mbwa.
Ni kwa ajili ya ulinzi.
Sawa. Al Ahly ni Madrid ya Afrika. Al Ahly sio timu kama unavyoona timu zetu mpululu. Al Ahly ni timu babu. Sio, umeelewa?
Basi sawa.
Kwa hiyo jana wamekuja na maji yao, wamekuja na vyakula vyao, wamekuja na mapipa yao. Kwamba wametoa ndege mtu analikuta pipa.
Yeah.
Lakini Mkenge, mimi naomba unieleweshe kitu hapo. Hizi timu nakumbuka hata wale nani, kuna timu ilikujaga pale, ilikuja na maji kabisa.
Moja kubwa.
Hawa maji ya kunywa kabisa, maji yao. Hawa wamekuja na maji, wamekuja na vyakula, wamekuja na mapipa. Vile vifaa kwa hapa Tanzania kwani hakuna? Yaani nasemea mapipa sasa.
Hujuma.
Juma.
Nisikilize. Unafikiri kwa nini wanajitahadharisha hivyo?
Mm.
Hawataki kufanya kitu chenu chochote kutokea hapa.
Mm.
Yaani kama ingekuwa inawezekana labda wabebe na hoteli kutoka kwao Misri wailete hapa, wangeweza kufanya hivyo.
Misri. Ah.
Lakini nahisi pia pengine inapunguza zile lawama kwamba tulivyoenda Tanzania tulifanyia 1 2 3 na zile zile.
Si ndio maana nasemaje?
Hujma.
Yaani kila wanapotoka mwaka mmoja kwenda mwingine kuna mabadiliko makubwa wanayafanya wao wakiwa wanakuja hapa, wanajitahadharisha.
Mm.
Mm.
Kuna mwaka tuenda bwana maji ya kunywa bwana hakuwa mazuri. Kwa wanakuja na maji yao.
Mm. Maji yao.
Okay.
Wanakuja na kila kitu chao. Ili kama wakifungwa sasa bwana tukaeni tufanyeni analysis.
Tumefungwa kihalali hapa. Mm.
Tumefungwa kiwanjani, lakini tukisema nje ya uwanja, sijui masuala ya maji, sijui
Mm.
Tulikuwa complete.
chakula, kila kitu tulitumia vitu
Mm. Vitu
Ya kwetu.
vyetu.
vyao.
Kwa hiyo kama wanafanya analysis kwa nini wamefungwa au kwa nini wameshinda, watafanya wakiwa wataifanyia nani katika sehemu ndogo, kwa sababu Afrika tunajua Afrika kuna vitu vingi.
Uwanjani.
Mm.
Mnaweza mkaja hapa labda maji yakawa na matatizo, chakula kina matatizo, lakini mkishakuja hapa na kila kitu chenu, ina maana pia labda wataenda kuchukua hoteli ambayo watakuwa na wao tu.
Chakula. Mm. Mm.
Kabisa.
Kupika na kila kitu. Maana kama umekuja na vyakula vyao, mpishi anakosekana vipi?
Mpishi hawezi kukosekana. Anasema mashine sita za mpa mzuka Robertinho, Rais Samia anunua mabao ya Simba
Rais jana akasema kila bao milioni 10.
milioni 10.
Kabisa.
Yeah. Na ujue Betha pia angaleta uzito wa mechi yenyewe. Kesho ni Africa Football League.
Football League.
Ile sio Champions League wala CAF Confederation. Africa Football League ambazo kwa Afrika ziko timu 8 tu.
Football League.
Kwa uzito wa hayo mashindano ndio ifanya hata goli moja linunuliwe kwa kitu kizito.
Tukio. Lakini pengine mimi nimeona ni kama vile Mheshimiwa Rais Samia ameendelea kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ameingia kwenye, yani kuingia, ameingia kwa, unajua kuna ile kuingia kwa miguu miwili na kuingia kwa mguu mmoja.
Na ni utaratibu wake tu.
Tulitarajia magoli atakuwa ameishia kule, lakini sasa hivi amepandisha goli moja milioni 10.
Milioni 10.
Nasemaje, huu ndio utaratibu wake kwa sababu haijaanza msimu huu.
Haijaanza ya kweli.
Kabisa.
Sema mbona tumeshtuka milioni 10.
Goli moja.
Milioni 10 goli moja Mkenge, ikiwa matano inakuwaje?
Alafu napakua 50 pale.
Milioni 50.
Sema saa matano yenyewe timu gani kuifunga?
Hali hiyo hiyo.
Ni mwana jana El Shenawy katua pale, miongoni mwa watu mimi na wahusudu ni golikipa Ali Mohamed El Shenawy. Nimefurahi kumuona jana katika miongoni mwa watu waliotua katika uwanja wa ndege na El Shenawy yumo.
Sawa sawa Mkunga. Basi hilo ni gazeti la Sports Extra, tukamate gazeti la Mwana Sport. Namuona Sheikh Maloni Fondo, bwana mwandishi amesherehesha hapa.
Ukuta ueliko. Huo mwandishi hajasherehesha, mwandishi ameandika ukweli.
Anakwambia sijawasikia.
Na akasema yani mpaka mseme
Yaani mpaka mseme. Sheikh Maloni Inonga wapewa show, Mama Samia aweka mzigo kwa Mkapa kama Ulaya.
kabisa. Jana nimeona pale uwanjani pale LEDs yanapita matangazo kama Ulaya yanabadilika. So unajua zamani pale tukiweka tangazo pale kiweka imeweka tangazo mba.
Limekaa pale alibadilika yani.
Pap, basi imeisha.
Wakienda mkisukumana pale kijana mmoja analirudisha tena ngoma inaendelea.
Limedondoka.
Lakini sasa hivi tumeshatoka huko. Kwa hiyo kwa Mkapa kama Ulaya ni sahihi kabisa.
Kama Ulaya. Ehe. Shemaloni Inonga wapewa show, Mkenge mara mwisho Inonga aliumia huyu.
Chemaloni Inonga apewa show. Inonga aliumia kwenye mechi ya Simba dhidi ya Coast. Kesho anarejea kwa sababu juzi alicheza timu yake ya taifa Kongo dakika 90 kacheza. Kwa kama kaweza dakika 90, kama kaweza kucheza Kongo dakika 90, ina maana kesho shughuli yake kesho ni Chemaloni Fondo, ukuta Weliko, Inonga afugolini.
90.
Huenda tukamuona Ea Manula Tanzania.
Ehe. Manua Tanzania wani.
Na jana tulimuona Chama jioni ametua pale.
Tulimuona airport.
Ametua na akasema tuko tayari kwa Africa Football League.
Football League. Sawa sawa, anasema Yanga yamtisha Dube. Ijayo ni ligi kuu bara, Yanga dhidi ya Azam Jumapili.
Sasa hapo ndo tuje kwa Yanga. Yanga bwana na mechi Jumapili.
Ndio.
Wanacheza dhidi ya Azam.
Azam.
Azam wana lamba lamba.
Na mechi inapigwa Chamazi. Basi.
Na jana nimezungumza na afisa habari wa Yanga wa Azam. Abdullah Mkenge. Jana nimezungumza na afisa habari wa Azam.
Mbona mwanao anacheka?
Nimefurahi tu ulivyochambua tu kuhusiana na mechi ya Azam na Yanga Jumapili.
Kiufupi.
Yanga wanacheza Azam wanacheza na Yanga Jumapili katika uwanja Azam Complex Chamazi.
Chama.
Na mimi nakwambia hapo Mkenge, jana nimezungumza na Hashim Ibwe.
Basi.
Nilimuuliza nikamwambiaje, miongoni mwa vitu ambavyo Yanga wanasema ni kwamba ule uwanja wa Chamazi wakiwepo pale hakuna mtu anayetoka.
Of course Yanga wanabati nao kuliko hata hao Azam mwenyewe.
Na akaniambia Azam watakuwa ugenini lakini ni kwao.
Mimi niwahakikishie Azam.
Ehe.
Kwanza wanapaswa kujua Yanga ni kweli Yanga wanabati na ule uwanja. Hiyo mosi. Lakini haishi katika bahati, pia Yanga ana quality. Lakini jambo la mwisho kabisa ambalo Azam wanapaswa kujiandaa nalo
Lakini hata Azam pia ana quality nani Mkenge.
kwa kumkompea na nani?
Na Yanga.
Ina maana Azam haina quality.
Sikiliza. Azam sio kama ina quality. Lakini tazama quality za Yanga na the way zinavyopambana. Afu tazama hizo quality za Azam na zinavyopambana. Toka hapo twende kwa mchezaji mmoja baada mmoja. She Diarra kule nani? Yule Aliyamada. Atoula yule yao yao sijui. Kule nani? Mwaikenda. No, twende moja kwa moja.
Lakini ndo wako nafasi ya pili hawa Mkenge.
Nisikilize bwana.
Ehe.
Kuwa nafasi ya pili ndo maana yake nini bwana?
Ndio maana wana ubora kuliko hawa ambao wako chini yao.
Tumeanza kwa nani yule yao yao na nani yule nani na nani?
Atola.
Yao yao Atola na nani na Mwaikenda.
Na golikipa.
Kushoto ndo nani yule? Nani yule Lomalisa na nani?
Max.
Fullback wa Azam nani? Sidibe.
Mtazamaji wa Manara TV, hayo alikuwa ni kwa upande wa michezo. Tumeangaza machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mkenge, tunawadhamini.
Tuna ndugu zetu Family Shine. Hii jezi bwana, ngoja nikwambie, hii jezi ina misimu miwili kwenye mwili wangu.
Haing'ai bure.
Lakini Family Shine inaifanya jezi ionekane kama mpya. Kama mpya. Tuna wadhamini wetu Family Shine, Clear Optics na GSM.
SM Engineer Team. Kufikia hapo sisi hatuna la ziada, tukutakie asubuhi njema.